Meneja wa shughuli hii.
Tupo.
Naomba kujua ukaribu wako wewe na Dezi kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Antero Wasei. Ni mzaliwa na mkazi wa Babati, ila kibiashara niko mikoa mbalimbali, niko Dodoma, niko Dar, niko Arusha na Moshi.
Okay.
Lakini mimi Dezi ni rafiki yangu sana, ni ndugu, tumezaliwa pamoja. Yeye yuko kwenye industry ya tours, mimi niko kwenye biashara magari na nini na mambo mengine.
Mkuu, nataka kufahamu kutoka kwako. Ili kijana aweze kuwa stable na aweze kufikia ulipofikia wewe kibiashara, anatakiwa afanye vitu gani?
Ni kuwa mvumilivu na kuwa mbunifu na kuwa na yani usikiona kitu usikitamani, lazima ukitokee jasho na kujifunza kwa kila mara.
Okay.
Ukijaribu leo ukiwa na 10,000 ukafanya kazi kwa mtaji ukapotea, usikwazike, unarudi tena kama mkulima anarudi shambani analima, anarudi tena.
Mkuu, naomba kwa niaba tu vijana, nataka vijana wajifunze.
Ndio.
Hata mimi pia kijana nataka nijifunze. Hivi unajuaje kama huyu mwanamke huyu ni sahihi? Kwamba huyu mwanamke ni wa kuoa?
Sasa hiyo unajua mke mwema hutoka kwa Mungu. Lakini katika utaratibu wa sasa hivi vijana wamekuwa waoga sana kuoa. Lakini mwanamke ukimpenda, ukakaa naye, ukamwona huyu ni mtu wangu, Mungu anakuwekea baraka, basi anakuwa ni mtu wako. Wanasema mchagua nazi uchagua koroma, lakini kwenye uchaguzi wa wanawake Mungu anakuwekea mkono. Bila Mungu huwezi kupata mke mwema.
Ni tabia zipi ambazo akizifanya mwanamke utamshauri kijana kwamba umwambie kwamba huyu si mwanamke sahihi?
Naomba niseme neno moja kama mama. Wanaume mpo?
Wanawake, kuna wanawake wale ambao wana siku hizi wanasema wanawake amemkalia bwanake.
Namuomba mtu mmoja kati yenu.
Hapana, ni bwana ameshindwa kwenda kwenye utaratibu unaotakiwa.
Tulia kwanza shoga.
Kwa sababu unakuta unasubiri tu mama ameenda kazini akuletee.
Kaka yangu mpendwa, mkurugenzi wa Mati Super Brand,
Sio kwamba tunasema kwamba baba ndo ana uwezo wa kutafuta hela, pia mama ana uwezo kutafuta hela.
kaka yangu David Locos, mwenye roho yako ya upendo, naomba usogee.
Kwa hiyo mnashirikiana. Lakini siku hizi vijana wameacha, wanakuwa wanategemea tegemezi moja. Umeelewa? Kwa hiyo nitakuwa vijana wachakarike, wawe na sauti nyumbani, mama akinunua nyanya, wewe anunue vitunguu.
Hajaja. Kaka hujaja, kaka yuko wapi jamani?
Hasara yake ni nini UKIMTEGEMEA mwanamke sana?
Ni tatizo kwa sababu atakupa maelekezo ambayo anataka ambayo sahihi.
Hajafika.
Atakwambia niko kwenye kikao, subiri nakuja nyumbani.
Yule kule anakuja. DJ mlete.
Lakini yuko kwenye kikao, yuko kwenye utaratibu wa kuendelea na mambo mengine.
Mlete anapigia makofi mengi.
Lakini pia sisi pia tuna kauli hizo, lakini tunakuwa hivyo na tunaenda na hela.
Okay.
Kwa hiyo sasa ikiwa kwa mwanaume ni mbaya, lakini ikiwa kwa mwanamke pia ni mbaya. Ila ni kuvumiliana mpaka kufika kwenye malengo.
Baba, nikuache kaendelee kuenjoy bana.
Tuko pamoja. Ngasa TV na tuko karibuni sana Manyara. Tunaona Dodoma na mmefika, mnaenda mkoa kwa mkoa.
Nashukuru sana. Ndio.
Mungu awatangulie.
Amen.
Mnajitahidi sana na tunawapongeza.
Amen. Asante sana.
Pia mimi niko ni balozi muasisi wa pombe za Mati Super Brand.
Okay.
Tulianza na pombe 2, sasa hivi tuna pombe 8.
Okay.
Mimi ni balozi muasisi wa pombe za Mati Super Brand.
Nafikiri tutashirikiana vyema mkuu.
Hamna neno, hamna neno. Tuko pamoja.
Asante sana.